Pleasure to meet you.
Pleasure, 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 pleasure.
And on behalf of President Obama and the people of the United States, I want to express to you congratulations.
Thank you very much.
I'd like to give you a letter from President Obama to you.
Wonderful.
Ni ujumbe wa hongera kwa Rais mteule Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kutoka kwa Rais wa Marekani Barack Obama. Balozi wa Marekani humu nchini Robert Godec aliwasilisha ujumbe wao katika afisi ya Rais mteule Uhuru Kenyatta katika jumba la mikutano la KICC. Kwenye ujumbe huo, Obama alisema kuwa shughuli ya uchaguzi iliyofanyika kwa njia ya amani na namna mizozo kuhusiana na uchaguzi huo ilivyosuluhishwa ni ishara tosha kuwa Kenya imepiga hatua kidemokrasia.
Letter. And
Vilevile aliwahimiza wawili hao kuhakikisha kuwa katiba inafuatwa.
from the people of the United States, as you said very eloquently,
Obama hakukosa kueleza namna Kenya na Marekani yamekuwa mataifa yanayozingatia demokrasia na usalama tangu Kenya ipate uhuru mwaka 1963.
Supreme Court verdict. We would like to assure
Kwa upande wake, Rais mteule Uhuru Kenyatta aliagiza kuendeleza uhusiano wa Kenya na Marekani na akasema kuwa serikali yake itazingatia kuwepo kwa usalama nchini.
Whether it be security in the region, whether it be development issues, all kinds of things.
Victor Wetende, Citizen Nipashe.
And we also wish to continue the relationship between the government. Is cuts across.